Nilifika mapema ile asubuhi, nikakuta mwili wa huyu dada uko pale chini. Tunaita mwili kwa sababu pia alikuwa ameshafariki. Na mimi nikajua katika majirani pale na wanafamilia pia ni sehemu ya majirani. Nikamuuliza mtendaji aliyekuwa ameniita pale, mume wa marehemu yuko wapi na ndugu wengine? Nikaambiwa wako kule nyumbani. Ni jambo ambalo kweli lilinitia wasiwasi sana. Nikawa nimefika kule nyumbani, nikamkuta mume wa marehemu anafanya usafi wa nyumba. Nikachungulia kwenye kile chumba pale, kitanda kimetandikwa vizuri, shuka lila kama weupe kidogo limetandikwa vizuri, na mama mtu mzima anaendelea kupanga majani kama haya tuliyoyakanyaga hapa. Kwa kweli binafsi niliumia sana sana, jinsi ambavyo mke wako kalala pale, mkono mmoja huko nje, mimi nikamfunika. Tumeingia na mtendaji kwenye kile chumba, tukamwomba yule bwana atupe shuka lingine, akatupa shuka moja la rangi ya kijani, kwa sababu nilikuta mwili umefunikwa na shuka jeupe, nabo sikuipenda sana. Tukapewa shuka moja la rangi kidogo, ndio kwenda kufunika ule mwili. Sasa mimi nikamwambia yule bwana, wewe unafanyaje huku ndani mwili wa mke wako huko kule nje? Wanafanya usafi, wanaendelea kutandika vizuri, wanaendelea kupanga majani. Na mimi nikapita mpaka nje kule, nikakuta kwa uani kule kuna vyumba kule vinaendelea kusafishwa vizuri. Mimi ilinisikitisha ile katika hali ya kawaida, kwa sababu pia mwezi wa pili tarehe 13 mtaa wa National Housing, mwenyekiti wa mtaa mke wake aliuawa kinyama. Siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa pili, mimi nikafika pale, yule mwenyekiti ulikuwa hata huwezi kumshika, alivyokuwa na uchungu mkubwa kweli kweli. Ikaendelea kunifikirisha sana mtihani alipokuwa na uchungu ule, sasa mwenzake anadunda tu pale. Mimi nikamuuliza watoto wako wapi? Akaniambia wako hapo mbele, wako karibu na mwili wa mama yao pale. Na naomba sana nikiwa naongea watoto hata wasinielewe. Kwa kweli iliniuma, iliniuma kweli kweli. Tukafika tukaona wale watoto, lakini tukaendelea kuangalia yale mazingira, na polisi walikuwa wameshaanza kufika pale, na nikawa nimeagiza jeshi la polisi hebu lifanye uchunguzi wa kina katika jambo hili. Lakini kibaya zaidi na kinachoendelea kusaidia katika jambo hili, wakakuta nguo zenye damu zipo kwenye kile chumba na damu zingine zipo, na wakaendelea kuchukua hatua ambazo wanazichukua. Mimi niendelee kuwaomba sana. Nitoe pole sana kwa wenye vitu wangu pia. Uenda ukaona kwa nini wake zetu iwe hivi. Ni jambo ambalo kwa kweli inauma sana. Kama serikali tunaendelea kuwa na ulinzi mzuri katika maeneo haya, lakini wakati mwingine likitoka la ndani sana mpaka unaanza kushindwa tulinde vipi. Liko la ndani latokea la namna, tunalinda vipi watu wetu? Tuendelee kusaidiana sana, na mimi niendelee kusema na tuendelee kusaidiana sana kama wanajamii. Ndoa zetu tuziangalie. Kama iko shida yote basi tuendelee kuyarekebisha kwa ndani ya ndoa. Tuendelee kuyaweka vizuri yasilete madhara makubwa kama haya. Leo watoto kama hawa wadogo, inauma kweli kweli. Ni watoto wadogo wadogo wanaachwa katika umri huu. Mama alikuwa akiwatunza sana hayupo duniani. Baba leo tunavyoongea hivi bado anaendelea kuhudhuria kule polisi kule lock up, na uchunguzi unaendelea. Na huenda hata baadhi ya wanafamilia wengine. Mambo ni ya kusikitisha sana. Kama mtu anakushinda, si uchukue tu hatua zingine na sio mbaya kama hii. Si jambo zuri sana kama ile linalotokea. Mimi niendelee kuomba sana. Hatukiri moja kwa moja kwamba yule amemuua mke wake. Vyombo vya usalama vitaendelea kufanya kazi. Lakini tunaangalia na mazingira pia yanayokuwa yanatokea katika maeneo yetu. Yule mwezi wa pili mke mwenyekiti aliyeuawa mke wake kwa vibaya sana pale, mtu aliyemuua alipotea, haikujulikana yuko wapi, lakini siku moja njaa tu ikamrudisha. Amejificha porini sana, baadaye ikabidi atoke tuko. Kutoka anatafuta chakula ndo akaendelea kushikiliwa, na sasa hivi anaendelea kushikiliwa na polisi kule na mambo yakiendelea. Lakini huyu pia imetokea hivi, siku ile ile pia dalili zimekuwa zikionekana kama hivi. Tuendelee kuomba sana amani katika jambo hili. Nimeambiwa hapa ilitokea vurugu mwanzoni na mmeendelea kuidhibiti hivi ambavyo tumeendelea kuwa, hili limeshatokea. Kama alivyosema Baba Paroko, shida imeshatokea, tuendelee kuivumilia na tuendelee kuikamilisha kama inavyotakiwa. Mwaka 1000 wakiwa wanaandamana kwa kutafuta haki zao, serikali ya kibaguzi ikawa imewaua wote. Na mwaka 1991 wakuu wa nchi za Afrika yote wakakubaliana tarehe kama ya leo tuwe tunazungumzia, tunaadhimisha siku hiyo ya watoto kunyanyaswa, ukatili wa watoto. Sasa leo tunaenda kumzika huyu mama, watoto wakiwa na kumbukumbu hiyo. Watakapokuwa watajua mama yao alizikwa tarehe 16 mwezi wa 6, wakati nchi nzima inapinga ukatili wa watoto.
Na kauli mbiu ya mwaka huu pia ni usalama wa watoto kidigitali. Sasa sisi tunatumia digitali vibaya kuwamaliza wenzetu na kuacha shida kubwa kwenye watoto. Watoto hao ni wadogo, wanaendelea kutuhitaji sana, wanaendelea kuhitaji kwamba tuwalee kama familia, kama jamii. Leo mtu wa karibu sana hayupo. Tumesikia yakisemwa mengi, lakini sheria itaendelea kuchukua mkondo wake. Inauma kweli kweli. Katika hali ya kawaida mtu unafiwa, mke wako yuko pale chini, amelala pale, wewe unadeki nyumba. Sijui, yani mimi ningekuwa najua na kihaya ningesema na kihaya. Yaani jinsi ambavyo hili jambo linaumiza kweli kweli. Mimi nilichoka kabisa siku ile asubuhi. Nikabidi niondoke na jeshi la polisi niende kufanya kazi yake. Na ndio maana mume wa marehemu hatuko naye hapa kwenye msiba, akimsindikiza mke wake mpenzi. Na sisi tunaendelea kumzika. Sasa tuendelee kushiriki sisi, tumsindikize na tumzike, na sheria iendelee kuchukua mkondo wake. Lakini kama familia pia tuendelee kuona namna gani pia watoto walioachwa wao na mama yao wanaendelea kukua pia wao. Nimshukuru sana Mheshimiwa diwani pia wa kata hii, Mheshimiwa Kokusima, ameendelea kuwa jirani pia akiangalia jambo hili. Na leo pia na yeye ana msiba, yuko sehemu nyingine kwenye msiba. Angependa sana kuwepo hapa. Na yeye pia alikuwa anaangalia namna gani pia watoto hawa wataendelea kukua kwa furaha pia na kuendelea kupata mahitaji yao. Na sisi kama serikali pia tutaendelea kuwasiliana na familia pia kuona namna gani hawa watoto watakuwa wapi. Na mimi niombe sana, tukiendelea kuangalia jambo hili, familia ya mke, familia ya marehemu huyu, hebu iendelee kuangalia watoto kwanza. Tuangalie watoto kwanza. Ni kweli kwamba walikuwa na baba yao, ana baba zake wakubwa wadogo, lakini kifamilia hebu mliangalie kwanza. Tuendelee kuwatunza watoto hawa, ni watoto wadogo, wanahitaji upendo, wanahitaji faraja. Tunaona sasa hivi wanapita wamefurahi, hawajui chochote, lakini hili jambo sio dogo. Na huko mbeleni wataendelea kulikumbuka baadaye kwamba mama yetu alipotea duniani. Alipoteaje? Sasa watakavyoambiwa miaka hiyo. Tuendelee kuwapa faraja sana. Niwashukuru wanajumuiya pia wa eneo hili ambalo tumeendelea kutunza msiba huu, lakini na waombolezaji wote mliofika. Najua wengi mlikuwa mna majukumu lakini mmekimbia mmefika.